Habari yako? Hapo unafanya nini yale?
Kama gwede.
Hapa nimekukuta unafanya nini?
Yeah. Kama gwede huyo unaona? Aliwavuruga. Gwede, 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 gwede,
Niambie umejisikiaje?
Gwede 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 gwede.
gwede, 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 gwede. Lanye. Lanye. Pointi 6 hizi mara ya mwisho ilikuwa 2016. Donald Ndombo Ngoma, Hamisi Tambwe. Ndio mara ya mwisho zimerudi tena Stephane Aziz Ki. Kutoka wapi mama? Kutoka wapi unasema?
Ouagadougou. Ali una furaha sana.
Haya.
Mlikuwa bora katika maeneo gani siku ya leo?
Unajua hii?
Huku na huku.
Unajua?
Huku na huku.
Hapana, sifahamu.
Hoja kaa nani baharini eh?
Kama samaki.
Simba ana uwezo wa kumfunga Yanga. Natakiwa kidogo akili kama isheki hivi.
Kwa nini?
Kikosi hiki. Unajua hapa mimi nimefungwa unajua. Yaani hapa mimi nimefungwa. Ila point nimechukua mimi.
Mmefungwa kwa namna gani hali mmeongoza goli mbili?
Kikosi hiki cha Simba mimi kumfunga goli mbili. Mimi nimefungwa mimi hapa, ila point tu nimechukua mimi. Unajua hii mechi ilikuwa inafukuzwa watu wengi ujue. Pale Simba wewe. Mapanga nje nje unaambiwa walikuja na mapanga nje nje, yani nimeona wananoa mapanga wengine wameenda. Nyie. Watu wakasema mtatuzalisha bwana, sio vizuri hivi na hivi. Unajua sisi bwana watani wa jadi, au mnataka tena msimu ujao unaokuja sisi tusilete timu. Makombe yote tumekosa. Mwaka huu tuende hata klabu bingwa inakuwaje tena? Sababu klabu bingwa hawaendi hao ujue.
Kwa nini wakati nafasi bado na hata mbio za ubingwa bado, ligi bado haijaisha.
Ipi? Ipi? Ligi?
Ligi bado haijaisha.
Kwani hawa si wametoka kutoa hizo mechi tatu, yani sasa hivi mpaka sasa hivi mechi tatu za nyuma, ina maana matokeo yao sio mazuri. Unapataje nafasi ya pili kama matokeo yako sio mazuri? Chelewa.
Au nafasi ya tatu.
Nafasi ya pili anashika Azam, nafasi ya tatu anakaa Madunduka, Kolo FC, Mbumbumbu FC.
Na unaongo na akiangalia baya hata nafasi ya 4.
Nafasi ya nne anaweza kukaa. Kwa jinsi alivyokuwepo hivi.
Kwa mwendo huu. Kwa mwendo huu.
Sababu usimuona pale Inonga miezi 7 nasikia nje. Inonga miezi 7 nje. Yule alojivunja Kapombe nasikia miezi 12. Sasa Azam wenyewe tu nafasi ya pili. Mimi bingwa tayari ujue.
Wao.
Ligi bado haijaisha.
Mimi leo nilikuja kutafuta point 3. Mambo ya magoli mimi nishawafunga vya kutosha. Mechi iliyopita mimi nimewadhalilisha, sio kuwafunga. Leo ndo nimewafunga. Mechi ya tarehe 5 nimewadhalilisha.
Kwani hali ngoja kwanza. Mtani kwani alikuwa hayuko sawa sehemu gani mpaka
Timu wana.
Timu ana.
Hata tungecheza dakika 10758 point 19 20 point ngapi?
Timu ana.
Wasingepata goli. Wao wasingesawazisha leo. Wasingesawazisha.
Leo amewafunga Fred.
Kwa Yanga hii kupata hata sare ujue nitakiwa nishukuru Mungu ujue. Nitakiwa mkalala kama kaburini ujue kwa Yanga hii ukitoa sare. Hii Yanga. Sisi leo tulikuwa tunataka kuhakikisha kwamba tulikuwa tumewauliza yule kule Sauzi ile goli la Aziz Ki lilikuwa goli au sio goli?
Kwa timu ile
Wameshindwa kutujibu, tukatandika mbili. Wamerudi kipindi cha pili wameambia bwana sisi watani wa jadi unajua bwana Kasema basi bwana tushapata pointi 3.
tukahurumia, tukawacha.
Tukazima ngoma tukacheza midundo. Ndio kitu tulichokifanya sisi. Pointi 3 kibindoni, aggregate ya mchezo mmoja sijui ametuzidi. Yaani hata acheze michezo 200 mimi bado bingwa vile vile. Tawaacha tule mechi inayokuja kama unaona tumewaonea jamani, tulikuwa tunaomba twende kucheza hata Bunju. Twende ni Bunju pale, kocha wale Ahmed Ally, si kocha Ahmed Ally.
Wape mwindi wale.
Lazima Mwindi.
Wape mwindi wale.
Yeah.
Dube anafanya nini?
Budube simu zinaita.
Alisema nini? Kula. So ameingia kwenye mfumo. Hii ni mfumo ameingia tu. Na niliwaambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na nilionyesha kama ni goli mbili.
Goli mbili na kweli zimetimia.
Tufanye nini tena? Yanga bingwa.
Bwana shukrani sana.
Yanga bingwa.
Bwana habari yako?
Safi, mambo vipi?
Matokeo bila shaka yamekufurahisha.
Yaya amenifurahisha mimi Kizinga JR, Kizinga Junior, na kwa bahati nzuri mimi ni mwenyekiti wa tawi la Makumbusho, tawi la Yanga Makumbusho stendi pale. Nimefurahi sana, nimekuja na kampani yangu ya kutosha, basi kubwa, mabasi tu, tumeenjoy na tumekuja tukiwa tunajua kabisa tunakuja kumpiga Kolo. Simba ni timu mbovu na sijapenda tu kwa goli 7 ili wakasambaratike vizuri na wauheshimu mpira. Nasema kwa sababu gani wauheshimu mpira? Huwezi kuwa klabu kubwa ambayo Kafu wanakutambua, umepanda kwenye renki za Kafu, alafu unakuwa uwekezi pesa kwenye mpira. Ni kitu cha kusikitisha sana. Weka pesa. Kwa nini tajiri anaishi Marekani, alafu viongozi hapa mmegawanyika? Mnataka nini? Timu yenu mbovu, hamna wachezaji ambao wanaweza kucompete na watu wengine. Na mimi nakwambieni, tumekupigeni, mnakwenda kupigwa tena na Azam. Kipigo kitakatifu, yani mpaka mseme na mtasema.
Nini ilikuwa ni siri ya mafanikio siku ya leo mpaka mkaibuka na ushindi tena kwa mara nyingine?
Siri ya mafanikio ni uwekezaji uliokuwa bora na malezi bora. Kwa nini malezi bora?
Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Engineer Hersi, Arafati na wengine wote ambao ni viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na malezi mazuri sana kwa wachezaji. Hakuna mchezaji ambaye ana njaa, hakuna mchezaji ambaye hazungukiwi na kiongozi yoyote. Angalia engineer kiasi gani kila sehemu ambapo Yanga anakwenda, engineer anakwenda, Arafati anakwenda, lakini angalia katika uongozi wa Simba, nani anakwenda kuangalia mechi mkoani kama sio Ahmed Ally? Ahmed Ally alikuwa hana kilo hizo hapo Ahmed Ally. Ahmed Ally alikuwa mnene kakonda, sasa hivi ni wakati sahihi sasa ya kumfanya na yeye atulie. Ni mtu ambaye amekuwa na majonzi, amekuwa analia. Na mimi nakushauri Ahmed Ally, popote ulipo, jiuzulu. Jiuzulu mtoto wa kiume.
Kwa nini ajiuzulu na kati yeye achezi kiungo wala sio mkabaji?
Ajiuzulu kwa sababu anatumia nguvu kubwa sana kuhamasisha, lakini hawana msaada wote kwake yeye. Timu ni mbovu sana, na mimi nimewashauri na ninawashauri tena, fanyeni mchakato, hususan ni wale ambao ni mashabiki na wanachama. Mmefanyiwa dhahama kubwa sana hivi karibuni, hususan kukataliwa wazee kuingia kwenye mkutano mkuu wa wanachama, haki yao ya msingi wakakataliwa. Wale wazee ambao walijitokeza kusema wanakwenda kufanya mabadiliko waliondoshwa kwenye mchakato ule, hawakuingia. Wakafanya dhuluma kwa waandishi wa habari, wakaambiwa kuleni kushoto, mtakula mtakunywa, hamtaruhusiwa kuingia. Yote ni mashahidi, hakuna habari iliyotoka kwenye mkutano ule. Yote hiyo ni dhuluma. Hicho ndo kinachokwenda kuwatafuna. Mpira unahitaji heshima, mpira unahitaji adabu, mpira unahitaji pesa. Tia hela utaona. Angalia kiasi gani Dar es Salaam Young Africans tuna utajiri wa wachezaji. Angalia wachezaji, anayetoka anaingia, wote tuko sawa. No Pacome umekufa, alikuwepo Pacome ulikufa tano. Je, angekuwepo singekuwa balaa. Tafadhalini sana, na tunawaomba fanyeni maandamano ya amani. Ombeni mfanye maandamano ya amani, mashabiki na wanachama. Sababu za kufanya ni tatu. Muweke agenda tatu. Agenda ya kwanza, muombe, agenda ya kwanza kwamba mnampongeza Mheshimiwa Rais kwa kukuza mpira wetu, kwa kuongeza nguvu kwenye mpira wetu. Agenda ya pili, kuiponda Simba uongozi wake wajiuzuru. Agenda ya tatu, kuupongoza uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kazi kubwa wanayoifanya. Hilo ni jambo ambalo litakuja kuwasaidia kwenye mpira huu. Watu watauheshimu, watakuwa na adabu kwenye mpira huu. Hakuna kingine kitakachoweza kukusaidia zaidi ya kufanya hivyo. Umeona? Na kitu kingine, naomba nitumie nafasi hii kumpa pole GB 64 na kumwambia mpambanaji. Umeumbwa mwanaume, unatakiwa kupambana. Mwanaume
Ukiachana na GB 64, GB 32, nataka uniambie, umezungumzia ubora ambao nyie mlikuwa nao. Mtani aliteleza wapi mpaka mkamwadhibu siku ya leo?
Mtani ameteleza kila engo. Mtani ameteleza kila engo. Sehemu ya kwanza hakuwa na namna, hakuwa na viungo ambao walikuwa wana uwezo wa kuwazuia viungo wa Dar es Salaam Young Africans. Unacheza na daktari wa mpira Khalid Aucho, unacheza na Mudathir Yahya, ni viungo bora kabisa, viungo ambao wameweza kuwasumbua Mamelodi Sundowns. Ni viungo ambao unatakiwa utumie akili kubwa sana. Hakukuwa na mawasiliano baina ya mabeki na viungo, ndio maana unaona kabisa wamekuwa wanapotea. Tulikuwa tuna uwezo wa kufanya chochote, na ni vile tu Gwede hakutumia vizuri nafasi, Mzize hakutumia vizuri nafasi. Tulikuwa tunawapiga kipigo cha mbwa mwizi, na nilitangaza toka juzi, Simba tunachokwenda kukufanya wewe leo, tunakwenda kukupiga kama tumekukamata na mwanafunzi wa shule ya msingi, tunakupiga kama tumekukamata na mke wetu. Ndio kilichokwenda kuwatokea. Kwa hiyo turudi kwa GB 64.
Mbio za ubingwa unazichukuliaje ikiwa sasa hivi mnazidi kuongeza gap lenu dhidi ya Simba Sports Club?
Tayari Yanga bingwa, tayari sisi hapa
Bingwa wakati ligi bado haijaisha baba.
ndio, na mimi nilitangaza tutakuwa mabingwa bado mechi 6, na inakwenda kutokea. Sisi ni mabingwa na Azam anakuja kutusaidia tena, atapiga,
Anawasaidia Azam kwa namna gani?
anampiga Simba, anampiga Simba na tunakuwa mabingwa moja kwa moja. Sisi ni mabingwa, no doubt, hakuna mtu akutuzuia sisi kuwa mabingwa na tutakuwa mabingwa.
Nataka uniambie katika magoli mawili ambayo siku ya leo mmefunga, ni goli lipi ambalo lilikufurahisha sana siku ya leo?
Goli la Joseph Gwede, mara nyingi nimekuwa nasema mwanzo, wakati Joseph Gwede anakuja nilikuwa sijalisikia jina lake vizuri mpaka nafanya interview na Baraka Mpenja, nakumbuka nilisema kwamba Joseph Ugwadu huyu amepigwa misumari, akija kufunguka ili jitu hili mtamkuta mbali. Yani litakuja kufunguka, atapiga magoli 10 ya vichwa, atapiga magoli 10 ya mguu. Lakini leo hii mnakuja kuona Joseph Gwede. Sisi ni watu wa mpira, tuna mtu kama engineer hawezi kwenda kufanya scout ya ajabu ajabu, lazima aende akachukue kitu, akikileta sisi hatuna wasiwasi. Leo hii Joseph engineer akituletea hata mchezaji kutoka Buguruni hatuna wasiwasi.
Akiwaletea mchezaji
Kutoka Buguruni, engineer hatuna wasiwasi. Tunajua katuletea kitu na kitakwenda namna hiyo, kitakwenda kabisa.